Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi alladhi malaa qulubana binuri liman. Bismillahi azza wa jalla wa asmah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu mtazamaji, yaqulu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man taarra min al-layli faqala, yeyote atakayeamka usiku na akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillahi wa subhanallahi wala hawla wala quwwata illa billah thumma qala allahumma ighfir li au daa istujiba lahu wa in tawaddaa wa salla qubilat salatuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopo ndani ya Sahih Bukhari, hadithi nambari 1154, yeyote atakayeamka usiku katika ibada zake za usiku na akatamka haya maneno kwa ukamilifu wake kama nilivyoyataja, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillahi wa subhanallahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata. Alafu ukasema Allahumma ighfirli, alafu ukasema ewe Mola wangu nisamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema au daa, au akaomba, stujiba lahu, atajibiwa maombi yake. Wa in tawaddaa wa salla, na ikiwa atashika udhu na akaswali, qubilat salatuhu, sala yake pia itakubaliwa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ewe ndugu yangu mtafuta kheri, ndugu yangu asiyelala usiku mzima ila ataamka katika kumwabudu Allah, chukua hii dhikri iliyokuwa nzuri yenye utukufu itakayokuvusha katika ibada zako za usiku. Kama tunavyojua, hakuna kitu ambacho kinachotupa daraja isipokuwa ibada tunazoziswali usiku. Hivyo unaposimama usiku kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah anakuwa tayari kukupa cheo kilichosifika. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kuswali swala ya alfajir, akamuaga mke wake akaenda kuwasalimia wakeze wengine, na huyu mkewe akawa anafanya dhikri katika msala wake. Nabii sallallahu alaihi wasallam alipoenda akazunguka kidogo, jua likachomoza, akarudi jua lishachomoza, akamkuta mkewe yuko pale pale kwenye mswala anaendelea kumdhukuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, bado upo katika mswala? Mkewe akamjibu, naam, bado nipo katika mswala, nilikuwa nafanya adhkari mbalimbali. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi huku nilikoenda nimetamka maneno manne, nimeyarudia mara tatu. Yale maneno manne ambayo nimeyarudia mara tatu yana uzito zaidi ya maneno yako yote uliokuwa unayatamka kwenye mswala huu toka nilipokuacha. Mkewe akamuuliza, ni maneno gani hayo ambayo ni mazito kuliko dhikri ambazo nilikuwa ninazitaja mimi toka ulipoondoka? Sasa hivi ni masaa takriban matatu, lakini maneno yako manne yawe mazito kuliko dhikri nilizozitamka mimi kwa muda wa masaa matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka nikufundishe kitu. Yale maneno manne ambayo nimeyatamka ni mazito kuliko hayo maneno uliyoyatamka wewe kwa muda wa masaa matatu toka nilipokuacha. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamfundisha maneno haya, yanasema hivi: subhanallahi adada khalqi, subhanallahi ridha nafsi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimati. Narudia tena, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi midada kalimatihi. Narudia tena kwa mara ya tatu, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimati. Haya maneno manne Ambayo Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema ni mazito kuliko dhikri alizozitaja mkewe kwenye mswala kwa muda wa masaa 3. Subhanallah, subhanallah. Ndugu yangu, ishkamana na adhkar, ishkamana na adhkar, ishkamana na adhkar. Adhikrullah, utaje wa kumtaja Allah ndo unamfanya mwanadamu awe na nguvu ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Adhikrullah, dhikri za kumtaja Allah ndizo zinazomuinua mwanadamu katika daraja. Usiache kuswali usiku, simama usiku na ufanye dhikri, kwa sababu dhikri ndizo ambazo zitakazokupa daraja, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, wa minal layli fatahajjada bihi nafilatan laka asa an yab'atha rabbuka makaman mahmuda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum.
Tuipendeni yo zikiri, tuipendeni yo zikiri. Kaburini kuna kisa, kisa tutamuonaje Bwana Rasuli? Tuipendeni yo zikiri.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Kaburini kuna kisa, kisa tutamuona.